Mtazamaji wa Morning Trumpet, tunaendelea na kipindi chetu na baada ya kuangalia mapitio ya magazeti ya leo, taarifa ya habari, na sasa tuko katika mada ya siku ya leo ambapo leo kubwa tunaangalia mkutano wa 18 wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi 29 za Afrika pamoja na nchi tano za Nordic. Mkutano huu unatarajiwa kufanyika hapa jijini Dar es Salaam, na studio hapa tuna wageni wetu. Tunaye naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais mazingira, Balozi Joseph Sokoine, karibu sana.
Asante.
Na tunaye Sheiba Bulu, yeye ni afisa habari Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Karibuni sana.
Asante.
Balozi, tungependa kufahamu tu kwamba mkutano huu mkubwa wa 18 kwa mawaziri wa mambo ya nje unafanyika lini hasa?
Mkutano huu kama ulivyosema utaanza tarehe 7 hadi 8, lakini tarehe 8 mkutano huu utafunguliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Aha. Na ni mara ya ngapi sasa kwa Tanzania kuwa na mkutano kama huu?
Kwa mkutano huu wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Afrika na Nordic, hii ni mara yetu ya kwanza kuhost mkutano hapa nchini. Mkutano wa mwaka jana ulifanyika Denmark, kabla ya hapo ulifanyika Nigeria na kabla ya hapo ulifanyika Norway. Kwa kawaida mkutano huu una alternate. Mwaka huu ukifanyika Afrika, mwaka unaofuata unafanyika katika nchi za Nordic. Kwa hiyo tunapokezana. Kwa hiyo safari hii imeangukia kwetu na haikuwa kwa bahati mbaya.
Aha.
Hii imetokana na pamoja na utaratibu huu tuliojiwekea, lakini kubwa ni mafanikio ambayo serikali hii ya awamu ya tano imeweza kuyapata katika kipindi hiki cha uongozi. Sasa hiyo imewavutia wenzetu wa nchi za Afrika pamoja na Nordic, na hivyo wakatuomba kwamba wanaomba tu host mkutano huu ili waje wajionee na wao na tuweze kushare nao experience ya mafanikio yetu katika masuala mbalimbali ambayo tumeweza kufanikiwa, mfano kuimarisha miundombinu, vita dhidi ya rushwa, ujangili, madawa ya kulevya, nishati, kwenye sekta ya elimu, afya, ukusanyaji kodi. Haya yote mafanikio yamewavutia na hivyo wanataka na sisi waje hapa tu host mkutano, lakini pia tuweze kushare nao experience yetu.
Aha. Mbali na hayo mafanikio ambayo unazungumzia, kuna kitu gani kingine labda wanaangalia ili waweze kuleta mkutano katika nchi yenu?
Kwanza utayari wa nchi ni jambo muhimu, kwamba nchi ipo tayari kupokea mkutano huo, una facility zote ambazo zinawezesha mkutano huo kufanyika. Pia uingiaji katika hiyo nchi. Unajua kuna nchi zingine kuna vikwazo, wageni wakitaka kwenda kuna visa restrictions kidogo, labda hawana facility za kuweza kuhost ule mkutano. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaangaliwa. Na bahati nzuri kwa upande wetu hatuna changamoto ya aina hizo.
Okay.
Yeah.
Sheba, tuambie sasa ni mawaziri wangapi au wa nchi ngapi ambao wanatarajia kushiriki katika mkutano huu?
Kama tulivyosikia kwenye utangulizi, kuna mawaziri watano wanatoka kwenye nchi za Nordic ambao wanatoka Norway, Sweden, Denmark, Finland na Iceland. Lakini pia kutakuwa na mawaziri 29 wanatoka katika nchi za Afrika, miongoni pamoja na Tanzania kama mwenyeji. Kuna Misri, kuna Msumbiji, kuna South Africa, kuna Nigeria.
Aha. Na labda sasa kwa Tanzania mmejipanga vipi sasa kupokea ugeni huu?
Sisi kama wenyeji tumejipanga na tuko tayari kupokea ugeni huo. Tunajua ni mkutano mkubwa, ni wa aina yake ambao kwa mara ya kwanza unafanyika nchini kwetu, na wageni wanaokuja kwenye mkutano huo ni wengi pia. Karibia tutapokea wageni 250 kwa sababu au mawaziri wanakuja na wafanyabiashara ambao wanakuja kuangalia na kuona ni jinsi gani wanaweza kupata fursa mbalimbali hata za kuwekeza hapa nchini kwetu. Kwa hiyo kama wenyeji tulijua kwamba tuna kazi kubwa ya kupokea na kuukarimu ugeni huo. Kwa hiyo tumejipanga na tuko tayari kwa ajili ya mapokezi yao.
Tukirudi kwa balozi, uhusiano uliopo kati ya Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla na nchi hizi za Nordic.
Mahusiano ya Afrika na nchi za Nordic ni mzuri sana. Tukianza na sisi wenyewe Tanzania, mahusiano yetu na nchi za Nordic ni wa kihistoria. Ulianza toka miaka 1930 wakati wa misionari kutoka nchi hizo walipokuja nchini, na walikuja wakawa pamoja na masuala ya dini, lakini walikuja pia kutusaidia katika sekta ya elimu, kusaidia katika sekta ya afya. Na mara tu baada ya uhuru, nchi hizi za Nordic nyingi tukaanzisha nao uhusiano wa kidiplomasia. Kwa hivyo ukiangalia tunakaribia miaka 60 ya mahusiano ya kidiplomasia na hizi nchi. Na haikuwa kwa bahati mbaya, hii imetokana na pia falsafa yetu ambayo ukiangalia inalingana lingana na ya kwao kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwenye human development, kwa maendeleo ya watu, ilikuwa priority kwetu, priority kwetu hadi sasa, na kwa upande wao pia ni priority. Likaja swala la ukombozi wa bara la Afrika. Msimamo tuliokuwa nao na wao pia walikuwa na msimamo kama huo huo, kwa wakawa wanasaidia zile harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Jingine ni mahusiano ya viongozi wetu. Viongozi wetu kwa maana ya rais wetu wa kwanza pamoja na viongozi wa nchi hizi za Nordic. Na swala jingine ambalo limechangia kwa kiasi kikubwa ni eneo la kimkakati ambalo tupo sisi Tanzania. Pamoja na ushawishi wetu mkubwa ndani ya AU, OAU wakati ule, na pia katika Umoja wa Mataifa. Kwa sauti tuliokuwa nayo kimataifa miaka ile, pamoja na kwamba uchumi haukuwa na nguvu kiasi hicho, lakini Tanzania ilikuwa ikizungumza kwenye mkutano wote wa kimataifa, kila mtu anakaa na kusikiliza. Kwa hiyo haya yote yalichangia kuimarisha mahusiano yetu, na hadi sasa mahusiano haya tumezidi kuyajenga, yamezidi kuimarika mwaka hadi mwaka. Na bado ni wadau wakubwa wa kwetu wa masuala ya maendeleo. Kwa hiyo wanachangia kwa kiasi kikubwa katika maendeleo, wanatupa misaada ya maendeleo, japokuwa kutokana na sisi azma yetu pia ya kuondokana na kuwa donor recipient, kwamba tunapokea tu misaada, tunataka na sisi tujitegemee, na wao bahati nzuri filosofia wanaikubali. Kwa hiyo katika mahusiano yetu tunajaribu kuangalia jinsi gani tutatoka kwenye development aid na kwenda kwenye trading. Kwa hiyo wanatusaidia pia kutujengea capacity kwa ajili ya kuweza kufanya trade tuweze kuendelea.
Aha. Na katika maeneo gani ambayo labda tunanufaika zaidi kutokana na nchi hizi za Nordic?
Wapo katika maeneo mengi kama nilivyosema, lakini wote ukiangalia hizi nchi za Nordic zimefocus kwenye nishati, umeme, nishati. Kwa hiyo kwa mfano Sweden pamoja na Norway jointly wao, kila nchi inatusaidia katika swala la nishati. Kwa hiyo kwa mfano kuna mikoa mitano ambako tunatekeleza mradi wa REA. Mikoa yenyewe ni Tabora, Iringa, Singida, Shinyanga na Dodoma, ambapo vijiji 121 vitaunganishwa na umeme wa REA kutokana na msaada wa hizi nchi mbili nilizosema. Finland na wenyewe nadhani mwaka 2016 walijenga kituo cha kisasa hapa Dar es Salaam kwa ajili ya TANESCO, ambacho kituo hicho kinasaidia kuhakikisha kuna reliability, umeme wa uhakika kwa hapa Dar es Salaam. Wanatujengea capacity ya wataalamu wetu, na kuna kipindi Norway walikarabati hizi hydropower stations za kwetu. Kwa upande wa umeme, nishati niseme wako hapo, lakini elimu pia ni eneo jingine ambalo wanatusaidia. Finance kwa kupitia nchi zingine zinachangia kupitia GBS, General Budget Support. Wanatoa hela ambazo zinakwenda kwenye sekta ya elimu. Wanajengea pia vyuo vikuu vyetu uwezo wa kitafiti ili viweze kufanya utafiti mzuri kwa kushirikiana nao au sisi wenyewe. Kwa hiyo kwa mfano wanajengea uwezo chuo chetu kama kikuu cha ardhi, University of Dar es Salaam, COSTECH ni baadhi ya vitu ambavyo wanajengea uwezo. Ukija kwenye kilimo, Pia huko wanatusaidia. Kwa mfano Denmark wanachangia pia katika masuala ya kilimo. Kuna taasisi moja inaitwa PASS ambayo inadili na masuala ya kilimo, inasaidia smallholders, wakulima wadogo wadogo. Hii inapata funding kutoka Denmark. Ukija upande wa Norway pia wana kampuni yao ambayo imekuja imewekeza hapa nchini, Yara, wana modern, wanasema ni a modern facility ya kuhandle fertilizers bandarini iliyoko Afrika, iko hapa, wametusaidia wao, na mbolea yao ni quality nzuri na wanaipackage kulingana na mahitaji yetu ya wakulima wale wadogo wadogo. Ukija kwenye swala la ICT pia wametusaidia huko, ni eneo ambalo pia wametusaidia katika sekta ya afya, wanatusaidia pia huko. Tuna watu wetu ambao wanafanya research, wanasoma katika levels mbalimbali, masters na PhD katika hizi nchi za Nordic. Iceland pamoja na kwamba ni kanchi kadogo, lakini duniani kanajulikana kuwa nchi ambayo inatumia renewable energy ya geothermal. Wao wameonyesha utayari wa kushirikiana na Tanzania Geothermal Development Company Limited. Kwa hiyo haya yote ni maeneo ambayo wanatusaidia.
Wanayagusa.
Kwenye miundombinu hivyo hivyo, nadhani utakumbuka Denmark wana kampuni yao moja inaitwa COWI, ni COWI, yes.
COWI, yeah.
COWI. Wako hapa na wamekuwa wakitekeleza miradi mbalimbali ya miundombinu hapa nchini kwenye maji na katika sekta mbalimbali. Eneo jingine ambalo tunaweza tukasema tunashirikiana nao, wao wanatusaidia, tunafanya biashara nao. Of course bado balance of trade iko in their favor. Lakini tunajitahidi kuuza na sisi huko kwao. Kwenye eneo la utalii kuna mashirikiano, wanatusaidia kutujengea capacity na tunapokea pia watalii kutoka nchi hizo. Kuna nchi ambazo takriban kwa mwaka tunapokea sio chini ya wageni 12,000 kutoka kila nchi kasoro Iceland. Lakini hao wengine wote tunapokea kuanzia 12,000, 10,000, 11,000 kutoka hizi nchi za Nordic. Kwa hiyo tuna mahusiano mazuri na wanatusaidia katika sekta mbalimbali.
Aha. Kabla hatujarudi katika hizo baadhi ya sekta, vitu ambavyo wanatarajia sasa kuzungumza katika mkutano huu vikubwa hasa ni vipi? Sheba.
Mkutano huu tunasema ni baina ya nchi marafiki. Kwa hiyo Nordic wana marafiki zao wa Afrika. Kwa hiyo sisi pamoja na hao wengine watakao kuja kushiriki, kwa hiyo watakaa wazungumze, wafanye majadiliano kirafiki kwa pamoja. Kwa hiyo wanaangalia namna gani tuimarishe huu ushirikiano wetu, uendelee udumu, uendelee kuwa bora na kila mmoja aweze kufanikiwa. Watakwenda waangalie fursa za kibiashara, za uwekezaji zilizopo kati ya hizo nchi za Afrika pamoja na hizo nchi za Nordic, kwa maana ya kwamba kila mmoja ahakikishe ananufaika na uwepo wa ushirikiano huu au urafiki baina ya nchi hizo. Kuna masuala uimarishaji wa miundombinu, uimarishaji wa mifumo ya tehama. Unaona sasa hivi serikali kama imehama inafanya karibia kila kitu kinatumia mifumo ya tehama, ukusanyaji wa mapato, ulipaji wa kodi, wa tozo mbalimbali. Hayo yote yamewezekana ni kutokana na urafiki au ushirikiano uliokuwepo kati ya Tanzania na nchi hizo za Nordic. Ulinzi, usalama, amani ndani ya nchi hizo wanachama, hiyo yote itakuwa ni miongoni mwa majadiliano.
Aha. Tukirudi katika swala la biashara, umesema kuna sekta mbalimbali ambazo wameingia labda kwa mchango wao katika biashara. Ni biashara gani ambayo inaweza kufanyika baina ya Tanzania na nchi hizi za Nordic kutokana na mazingira ya nchi hizo na huku kwetu?
Kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukiwauzia bidhaa zetu raw material or raw products, mazao ya sekta ya kilimo. Kwa hiyo tumekuwa tukiwauzia vitu kama kahawa, tumekuwa tukiwauzia cocoa beans, tumekuwa tukiwauzia spices mbalimbali. Pia sehemu nyingine tumekuwa tukiuza furniture za mbao katika hizo nchi. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tunafanya nao biashara.
Na pia cut flowers tunawauzia. Wao kwao tunanunua high value products. Sasa inabidi na sisi tujipange ili tuweze ku add value katika hizi raw materials zetu, tuwauzie na sisi high value products ili tuweze walau kunufaika zaidi. Yeah.
Tukiangalia katika chimbuko hasa la mkutano huu ni nini? Chimbuko mpaka tukafika sasa hivi ni mkutano wa 18, chimbuko lake hasa kitu gani ambacho waliangalia?
Wazo hili lilianza mwaka 2000 na Sweden ndio ambao walianza kufikiria, wakakutana wao kama Nordic countries kwamba tuwe na fora ya kuzungumza baina ya sisi na wao na kuwa na majadiliano ya wazi ya kirafiki ambapo tunaweza tukazungumzia changamoto mbalimbali, fursa zilizopo na kama kuna changamoto tunazitatua vipi. Na hii imetokana nadhani pia na kwa kuona kwamba kuna nchi zingine ambapo tayari tulikuwa tuna utaratibu wa kukutana nchi za Afrika na nchi hizo. Kwa mfano Japan. Tuna mkutano kati ya Japan na nchi za Kiafrika. Kuna mkutano kati ya India na nchi za Kiafrika. Kwa hiyo na wenzetu hawa Nordic ambao tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu nao, wakaona ni vizuri wakaelevate mahusiano yetu haya, tukawa na forum ya kuzungumza kwa pamoja na kujadiliana kirafiki changamoto hizi. Hili ndio chimbuko lake. Kwa hiyo ilianza mwaka 2000 na mkutano wa kwanza ulifanyika 2001.
Tukirudi katika kauli mbiu, kila mikutano inakuwa na kauli mbiu. Kwa mwaka huu na katika mkutano huu wa 18, kauli mbiu ni?
Kauli mbiu ya mkutano huu inasema Fostering for Sustainable Development. Kwa Kiswahili tunaweka ushirikiano kwa maendeleo endelevu. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe huu ushirikiano wetu unanufaisha pande zote mbili. Wenzetu kama ambavyo wameendelea, wako mbali, kwa hiyo na sisi tunataka tuende tufike kule ambako na wao wapo.
Mbali na hawa mawaziri wa mambo ya nje ambao wanatarajia kushiriki mkutano huu, labda kuna watu viongozi gani wengine ambao wanatarajia kufika katika mkutano huu?
Wako viongozi wa serikali wa serikali ya Tanzania watashiriki katika mkutano huo. Mabalozi wote wa nchi hizo waliokuwepo hapa Tanzania watashiriki, wafanyabiashara wakubwa na wadogo ndani ya serikali waliokuwepo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nao watashiriki. Na ndio maana tunasema kuna wafanyabiashara na wawekezaji wakubwa kutoka katika nchi za Nordic, nao ni sehemu ya mkutano huo, wanakuja kushiriki pamoja nasi.
Na mnasaidia vipi sasa kuwakutanisha hawa wafanyabiashara wa nchi kama zile za Nordic pamoja na wafanyabiashara wa Afrika ili waweze sasa na wenyewe kujifunza kutoka kwa nchi hizi?
Tumesema mkutano unakwenda utaendeshwa kwa namna ya majadiliano ya kirafiki. Kwa hiyo kama forum fulani baada ya ufunguzi washiriki wa mkutano wanakaa, wanajadiliana, wanazungumza, wanakubaliana, na kutokea pale contact, mawasiliano, namna ya kuendeleza kutoka hichi tulichokianzisha hapa kwenye haya mazungumzo yetu, mawasiliano yataendelea zaidi.
Tukiangalia balozi katika nchi za Afrika, Tanzania ina nafasi gani sasa, nafasi ya ngapi kwa ushirikiano na nchi hizi?
Kama nilivyosema, uhusiano wetu ni wa kihistoria.
Tofauti na nchi zingine za Afrika.
Yes, tofauti na nchi zingine za Kiafrika. Na kwa kudhihirisha ule uhusiano mzuri tuliokuwa nao wa kihistoria na wa miaka mingi, Tanzania ndio nchi inayoongoza katika bara la Afrika kwa kupokea misaada kutoka kwenye nchi za Nordic. Ukiangalia statistics za kati ya mwaka 2013 hadi 2018 tumepokea karibia dola milioni 800 au 900 kutoka kwa nchi hizo. Kwa hiyo ni a chunk of money, msaada mkubwa tumepata kutoka kwao, na bado kuna uwekezaji ambao wanaofanya hapa nchini.
Huo ndio tofauti uliopo. Uko katika mazingira pia, katika swala zima la mazingira ukilinganisha na zile nchi za Nordic, tunajifunza nini sasa kupitia wao?
Kwa upande wa mazingira, nchi hizi pia zinatupa msaada. Kwa mfano, tuna miradi ambayo tunaitekeleza kwa ufadhili wa nchi hizi za Nordic. Tuna mradi mmoja unaitwa REDD Plus ambao ni Reduction of Emission from Deforestation and Degradation of Forest. Wanatusaidia na hii ni kwa ajili ya kukidhi matakwa ambayo jumuiya za kimataifa zilikubaliana chini ya UNFCCC. Wametusaidia pia kutujengea kituo cha National Carbon Monitoring Center ambacho kiko SUA. Hiki kinapima greenhouse gases ambazo zinakuwa emitted na misitu. Hiyo ndio kwa sasa tunachokifanya, lakini baadaye tuna mpango wa kuanza pia kupima kwa kutumia hiyo hiyo National Carbon Monitoring Center carbon ambayo inazalishwa viwandani, magari, na hizi information tunazozipata, data inayokuwa collected, tunaitumia sisi kuona jinsi gani tunaweza tukawa na adaptation programs, lakini pia tunapeleka kwenye secretariat ya UNFCCC. Tuna hii sheria yetu ya mazingira EMA. Wa Swedish wanatusaidia, tunakamilisha sasa hivi nadhani ndani ya mwezi huu majadiliano ambayo tulikuwa tumeanza ili watujengee uwezo wa kuweza kuimplement hiyo sheria yetu ya EMA vizuri. Sasa hii yote ni kutokana na kwamba wao katika masuala ya mazingira wamepiga hatua kubwa na wanaona changamoto ambazo sisi tunazipata. Kwa hiyo tunashirikiana ili tujifunze kutoka kwao na kwa kutumia pia na sisi utaalamu wetu tuweze kuwa na adaptation na mitigation programs kwenye sekta hii ya mazingira.
Aha.
Yeah.
Tukiangalia mifano kwa mfano jana India imeonyesha uchafuzi wa mazingira ulileta athari katika nchi hiyo. Tunajifunza nini sasa kwa sisi wa Tanzania ambayo nchi yetu inaanza kukua na teknolojia zinazidi kuongezeka?
Yes. Funzo moja kubwa ni kutumia sasa hizi teknolojia za kisasa, lakini pia tunatakiwa wakati huo tusisahau na teknolojia au utaalam waliotumia wazee wetu zamani kule. Tu combine hizi zote mbili. Lakini pia tuangalie hizi teknolojia mpya zinazokuja. Kuna ambazo sasa hivi hazichafui mazingira, lakini inabidi tupate zile appropriate, kwa sababu zingine unaweza ukaleta ambayo ni so complicated tukashindwa kuitumia, ikabaki kuwa white elephant. Kwa hiyo tupate hizi clean energies clean technology ambayo ni green, ambayo haina madhara kwa mazingira. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunatakiwa kuangalia, na pia kuangalia activities zetu wenyewe, kwa sababu mazingira yanaharibiwa na sisi wenyewe wanadamu. Kwa hiyo je, tuna mipango gani ya kuhifadhi mazingira? Kwa mfano kwenye ukataji wa misitu yetu, tunakata misitu sana. Wanasema takriban kwa mwaka ni hekta almost 400,000. Chanzo kikubwa tunataka maeneo ya kulima, tunataka maeneo ya makazi, tunataka miti ile kwa ajili ya shughuli zetu mbalimbali za maendeleo, lakini pia tunataka na nishati ya mkaa na kuni. Lakini ukiangalia tunakata eneo kubwa sana na tunakaribia hekta milioni 48. Sasa tukienda kwa kasi hii ya ukataji misitu hii, tutajikuta baada ya muda nchi yetu tumeigeuza jangwa. Kwa sasa kwa kushirikiana na hizi nchi za Nordic tunajaribu kuangalia tuwe na mipango ipi ambayo itatusaidia, teknoloji zipi, uzoefu wao, ili tuweze kulinda mazingira yetu. Maendeleo tunahitaji, lakini inabidi pia mazingira tuyatunze. Tukiyatunza mazingira na sisi atatutunza.
Na sasa labda mna mchango gani kwa Tanzania, sisi kama Watanzania wenyewe kuhakikisha kwamba elimu inamfikia mpaka mwananchi wa chini kabisa jinsi ya utunzaji wa mazingira?
Moja ya vitu ambavyo tunataka kufanya kwa kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI ni kuhakikisha kwamba hii message ya mazingira inazungumzwa kuanzia level ya kitaifa, tunakuja level ya mkoa, wilaya, na kuhakikisha tunaipeleka mpaka chini kabisa kwa wenzetu vijijini kule, ili wajue athari ya shughuli zetu zingine ambazo tunazifanya. Kwa huu ni mkakati ambao tunaupanga ili hiyo message ianzie kule chini, kwa sababu tukizungumza huku juu na kule chini wasipokuwa wanajua athari hizi, wataendelea kukata miti, kuharibu mazingira, Lakini tukianza kuwaelimisha watatusaidia, na haishii tu pale. Actually itakuwa ni vizuri jambo hili pia tunaanza kulipeleka na mashuleni, tayari ipo, lakini ni vizuri pia ikawa ni part and parcel ya syllabus yetu kuanzia shule ya msingi, watoto wanafundishwa kwa juu ya umuhimu wa kutunza mazingira, na sisi wenyewe kule vijijini, mijini tujifunze kutunza mazingira. Mfano mmoja mzuri tu ambao nitautolea ni huu wa tuliopiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastic. Lile tu unaweza ukaliangalia kwa njia mbili. Moja ni kulinda mazingira na afya ya wanadamu pamoja na viumbe vya baharini. Hii mifuko ya plastic ilikuwa ikiingia kwenye mazingira au iliyoko kwenye mazingira itachukua takriban miaka 500 mpaka miaka 1000 kuweza kupotea au kudissolve ndani ya ardhi. Sasa hiyo ina athari kubwa kwenye eneo la kilimo, lakini ikichukuliwa mifugo wanaweza wakala wakafa. Maji yanapotokea au msukumo wa maji unapeleka baharini, samaki wanakula ile mifuko. Baadaye tunavua wale samaki tunakula.
Tunakula.
Kwa hiyo tunakula particles za plastic, lakini pia zilikuwa zina clog mifumo yetu ya maji taka. Kwa hiyo inazalisha, inakuwa chanzo cha kuzalisha magonjwa ya mlipuko, kolera, inakuwa mazalia ya mbu. Kwa hiyo hilo tumefanya kwa ajili ya kulinda mazingira, afya ya wanadamu na mifugo au wanyama. Kwa upande mwingine imetoa fursa kwetu kwamba sasa tume create fursa ya ajira, kwamba watu wanaweza wakawekeza, vijana, kina mama wakatengeneza mifuko hii ya plastic, sorry, mifuko ya karatasi, wakatengeneza vikapu, tukaanza kutumia products zetu wenyewe ambazo tunatengeneza hapa, na baadaye tunaweza tukaanza kuviuza nje, vikapu vizuri tu, mifuko ya karatasi mizuri imara, tukauza katika nchi zingine. Kwa hiyo kwa kupiga marufuku matumizi hayo tumekuwa nchi ya 60 duniani ambayo imezuia matumizi ya mifuko ya plastic. Na baadhi ya hizi nchi hata Nordic, Norway tulizungumza nao, wakatuuliza tumefanikiwa vipi? Na jibu letu linarudi kule ulikosema tunahakikishaje hii elimu ya mazingira tunaipeleka kule chini. Kwa hiyo tukawaeleza, na ndivyo tulivyoanza. Message hizi zilifika mpaka kule chini, na ndio maana kampeni hii ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo kwa sasa hakuna kabisa mifuko ya plastiki.
Unajua mwanadamu ni kuna kujariba, kuna watu ambao wanapenda kuijaribu serikali. Kwa hiyo kama utakuwa uliona jana tulitoa press release ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira juu ya mifuko ambayo imekamatwa ya plastic. Kuna mtu kaingiza mifuko kutoka Uganda, sasa tunaiteketeza na hatua za kisheria zitachukuliwa. Na labda nitumie fursa hii kuambia Watanzania kwamba tumeanza msako rasmi nchi nzima kwa wale wanaingiza mifuko ya plastic ambayo ilishapigwa marufuku, wakikamatwa watachukuliwa hatua za kisheria. Pia tulishaweka na taratibu za kuwa na hii mifuko mbadala na viwango vimeshatajwa na TBS walitaja viwango vimewekwa na kanuni zimeelezea waziwazi. Sasa kuna wengine pia katika eneo hilo wamekuwa wakitujaribu, wanatengeneza na mpaka sasa hivi na hakika hata wewe mwenyewe ukienda dukani ukinunua bidhaa zako unapata mfuko labda ule non-woven, lakini haikidhi matakwa ya kanuni na ile ubora uliowekwa GSM 70 au kuandikwa hata jina la manufacturer, umetengenezwa wapi, una uwezo wa kubeba mzigo gani, kilo 1 au kilo 2. Sasa hivi unaweza ukanunua vitu ukaweka tu alafu mfuko ukaachia.
Ukaachia.
Sasa hiyo pia tunasema hapana, waache. Tumeanza kampeni ya kushughulikia swala hilo. Yeah.
Na sheria zinasemaje sasa endapo mtu akakamatwa labda sasa hivi mifuko hiyo labda imeisha kwa kiasi kikubwa, hata hiyo ambayo haina ubora unaotakiwa, hii kuna sheria yote ambayo mnaweza mkaichukua kwa kipindi hiki?
Ndio, kanuni zetu Kuna sheria ambazo tunaweza tukachukua kupitia Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira NEMC. Wakikamata hiyo mifuko, kuna fine ambayo atapigwa yule ambaye anayo hiyo mifuko. Na pia kutakuwa na kuteketeza hiyo mifuko. Kwa hiyo hizi ni nani mbili, na kuna kifungo pia. Na kama ni mara ya kwanza Umekamatwa nayo utapewa warning, kwa hiyo tunaweza tukaenda kuiteketeza, lakini kama wewe unarudia rudia na watu wasikii, kwa hiyo tutapiga fine, tutaiteketeza na unaweza pia ukafikishwa mahakamani ukapata adhabu ya kifungo.
Aha. Tukirudi katika suala la mkutano, matumizi ya TEHAMA sasa kwa Tanzania, na nchi hizi ziko mbali sana za Nordic katika matumizi haya. Mkutano huu utasaidia vipi sasa kuwasaidia Watanzania kukua kiteknolojia?
Mkutano huu unaangalia hali halisi jinsi ilivyo, changamoto zilizopo na kitu gani kifanyike ili kuweza kuondokana na hizo changamoto. Kwa hiyo ni matarajio yetu kupitia mkutano huu changamoto zitaweza kubainishwa na pia kwa kutegemeana na uzoefu wa wenzetu kutoka nchi hizo za Nordic, watakuja watueleze wao walipokuwa kwenye mazingira kama hayo walifanya vitu gani wakaweza kuondoka kutoka katika changamoto hizo. Kwa hiyo na sisi tutapata fursa na nafasi ya kujifunza kwenye maeneo hayo. Lakini pia nchi hizo za Nordic zimekuwa zikitusaidia. Ndio maana tunasema miongoni mwa maeneo ambayo tumekuwa tukipata msaada mkubwa kutoka kwa nchi za Nordic ni pamoja na kwenye eneo hilo la teknolojia ya habari na mawasiliano. Na ndio maana unaona mifumo mingi ya serikali sasa hivi imejielekeza kwenye mfumo huo wa TEHAMA. Na pamoja na misaada mbalimbali ambayo tumekuwa tukiipata, wao pia wanahakikisha, au na sisi pia wenyewe tumesema tuhakikishe tunajifunza. Wao wanasema wanatujengea uwezo. Kwa hiyo na sisi tunajifunza kwa hali na mali au kwa nguvu yote ili tuweze, Mheshimiwa Balozi hapa amesema tuondokane na utegemezi, tuweze kusimama sisi wenyewe kwa miguu yetu na tujitegemee, au tuweze sasa hivi, sio kwamba asilimia kubwa tutegemee uwezeshaji wao, wapo wanatusaidia. Kwa hiyo na sisi tunajifunza ili mwisho wa siku tuweze kusimama na kuyafanya hayo sisi wenyewe. Ikitokea siku wanasema tumewekeza vya kutosha au tumewajengea uwezo kwa kiasi ambacho sasa hivi kinatosha, na sisi tutakuwa tayari kutasimama, tutagenerate na mifumo yetu mingine mpya. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa matarajio ambayo
Balozi, katika swala la mambo ambayo mengine pia yatajadiliwa, nadhani kwenye swala la kodi, wenzetu kule utaratibu wao kulipa kodi na sisi huku utaratibu huu wa kulipa kodi kwa sasa hivi hamasa kidogo imeongezeka. Unafikiri jitihada gani zitafanyika katika mkutano huu kuhakikisha kwamba tunajua umuhimu wa kulipa kodi na ukusanyaji wa mapato kwa ujumla?
Actually umetaja jambo la muhimu sana. Hizi nchi za Nordic zimetusaidia sana kwenye swala hili la ukusanyaji wa kodi. Kwa hiyo walikuwa na program maalum ambayo waliendesha kusaidia uwezo wa TRA ili Mtanzania alipe kodi bila kushurutishwa, Kwa hiari.
kwa hiari.
Na kwa hiyo wametujengea uwezo, mifumo, kwa hiyo tunaendelea kushirikiana nao ili tuweze kufanikisha, na so far tumeshafanikiwa kwa kiasi kikubwa kwamba hata makusanyo yetu yameongezeka sana. Na ni kutokana na ushirikiano, uwezo waliotusaidia kutujengea, na bado kama unavyoona TRA kwa kuelewa na kwa I think kwa kupitia mashirikiano na msaada waliopata kutoka hizi nchi za Nordic, wanaendelea na kampeni ya kutukumbusha kwamba tunatakiwa kulipa kodi, tudai risiti ili tuweze serikali iweze kupata fedha za kutekeleza miradi yake ya maendeleo. Kwa hiyo wanatusaidia sana katika eneo hili.
Na swala labda la wataalamu sasa, kuwapatia mafunzo wataalamu katika masuala yote ya kodi pamoja na maendeleo kwa ujumla, wana mchango gani?
Wanatoa nafasi za masomo na wanaleta experts wao hapa nchini. Kwa hiyo wanakuja wanawatrain watu wetu hapa nchini, na kuna baadhi ambao wanakwenda huko katika nchi zao kwenda kujifunza. Of course kodi kwao ni asilimia kubwa. Katika nchi zingine kule kodi ni 52%, asilimia 52. Sisi hatujafika huko, lakini wanatusaidia, wanatutrain ili tuweze kulipa kodi kulingana na mazingira ya kwetu hapa.
Na ni kitu gani kinapelekea sasa kodi kwao inakuwa kubwa? Shida inakuwa ni nini au ni mfumo ambao wamejiwekea?
Ni mfumo waliojiwekea na uwezo wao, kwa sababu hizi ni nchi tajiri sana. Kwa mfano Norway ni moja ya nchi tajiri sana duniani, ambao pia kwao tunajifunza wana kitu wanaita Sovereign Wealth Fund. Kwa hiyo fedha zinazotokana na mauzo yao ya petroli na gesi, wameweka mfuko maalum ambapo hizo fedha zinawekwa kwa ajili ya kizazi kijacho. Kwa hiyo ile resource sio tu kwamba inawasaidia hawa walioko sasa hivi, lakini pia vizazi vinavyokuja watakuta kuna fedha zimetengwa, kwa watazitumia kwa ajili ya maendeleo yao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunajifunza kutoka kwao.
Haya, tukirudi katika suala la usawa na jinsia katika mkutano huu.
Suala la usawa na jinsia kwa wenzetu hasa Norway na Sweden, yani wao ndio vinara kwenye eneo hilo, na wameendelea kutuhamasisha, kutujengea uwezo, kuhakikisha kwamba Tanzania rafiki yetu, tuna mashirikiano, lakini tunataka muondoke kutoka kwenye eneo hili tuje huku. Tuhakikishe kwamba usawa kwenye eneo hilo wa kijinsia unakuwa unaimarika na unakuwa miongoni mwa ajenda zetu. Kwa sababu yani katika kuhakikisha tunaendelea, tunapata maendeleo, kila mmoja wetu ana mchango. Sio kwamba ile kusema kwamba huyu aende huyu aache, hapana. Tunataka Haki sawa, tuende wote, kila mmoja akachangie kwenye eneo hilo.
haki sawa. Tukirudi katika suala la utamaduni, wenzetu tamaduni zao ni tofauti kidogo katika nchi hizi na huku kwetu. Labda hili pia litazungumzwa kwenye mkutano huu, litajadiliwa, labda kuna haja ya kuangalia hilo.
Mkutano huu kama alivyoeleza Sheiba ni wa kirafiki, nchi marafiki. Kwa hiyo ni marafiki wanazungumza. Kuna ajenda ambazo zimekubaliwa, masuala ya amani na usalama, kuna swala la biashara na uwekezaji, kuna masuala ya mazingira, lakini kuna masuala mengine mtambuka. Kwa hiyo hata hilo la culture na lenyewe linaweza likajitokeza huko likajadiliwa. Kwa sababu na culture, utamaduni nao unachangia kwenye maendeleo ya nchi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linazungumzika na natumaini kutokana na muda wa mkutano wanaweza wakapata fursa ya kulizungumza hili pia.
Aha. Mikutano mingi mara nyingi wanajadili sana pia suala la amani na usalama katika hizi nchi za Afrika. Hili pia kwao limekaaje katika mkutano huu?
Swala la amani na usalama ni swala muhimu sana. Na Afrika tuna ajenda yetu ya kwamba tunataka kwamba to silence guns by 2030. Na ni swala ambalo hizi nchi za Nordic zilitusaidia katika ukombozi wa bara la Afrika. Lakini baada ya hapo zimeona bahati mbaya kwamba kwenye bara letu kuna migogoro ya hapa na pale. Sasa wanatusaidia ili kuwepo na amani, maanake bila ya amani huwezi kuwa na maendeleo. Kwa hiyo ni jambo wanalolitambua, tunalitambua na sisi kwamba tunahitaji tuwe na amani ili nguvu nyingi isielekezwe kwenye kutatua hii migogoro, bali tuelekeze kwenye maendeleo. Kwa hiyo amani ni muhimu. Kwa hiyo litaficha, litajadiliwa na wataona jinsi gani watatusaidia. Kupitia hizi nchi za Nordic bado wanachangia AU kwenye program za amani ambazo zinasimamiwa na AU. Kwenye UN pia wanachangia kwa kiasi kikubwa. Na hii yote ni kuhakikisha ili kwamba tunapata amani kwenye bara letu la Afrika ili focus yetu iwe maendeleo.
Aha. Katika ni siku mbili za mkutano. Katika ni vitu gani ambavyo sasa vinajadiliwa? Kutakuwa kuna mada mbalimbali, kutakuwa kuna makongamano, kutakuwa kuna labda ziara. Mkutano huu utaratibu ukoje?
Kutakuwa ni majadiliano.
Lakini je, mawaziri hawa au viongozi hawa watapata muda wa kwenda kutembelea baadhi ya maeneo
ya mikutano hiyo ya kimataifa? Yani itatoa hiyo fursa, kwa sababu tunasema ni fursa, ni utalii wa mikutano. Wakimaliza mkutano Hiyo by hiyo tarehe 8 utakuwa na ziara za kiutalii ili kwenda umekuja Tanzania sawa, unajifunza. Miongoni mwa vitu unavyojifunza huko wakiwa kwao, wanajua, tunasema kwamba Tanzania tumebarikiwa, yaani tuna vitu ambavyo maeneo mengine hakuna. Kwa hiyo zipo program za utalii. Kuna utalii ndani ya jiji la Dar es Salaam, tutawatembeza wageni wanaijua Dar es Salaam. Dar es Salaam miongoni mwa miji mikongwe, watatembea. Pembeni ya Dar es Salaam kuna mji wa kale wa Bagamoyo, jirani kuna visiwa vya Zanzibar. Ni maeneo ambayo yote yanafikika, wanaweza kwenda kutembea, na hiyo program ya utalii kabla ya wao kuanza safari ya kurudi kwao ipo. Kwa hiyo yani tunasema sisi watu wa foreign tunasema utalii wa mikutano. Kwa hiyo tunavyowaleta watu wageni kutoka mbali, kutoka nje nchini kwetu, pia kuna fursa ya kujitangaza kiutalii. Ndio maana watakuwepo hapo watu wa Tanzania National Parks, watu wa Ngorongoro, watu wa Tanzania Tourist Board wapo, watafanya hiyo kazi.
Aha. Na labda sasa Watanzania tunatumia fursa hii kivipi kuhakikisha kwamba na sisi sasa tunatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, tukianza katika sekta ya utalii? Mtanzania mnampa nafasi gani ushiriki wa Tanzania katika mkutano huu?
Ushiriki wa Watanzania kwenye mkutano huu, kuna hawa Watanzania ambao wako wajasiriamali wadogo wadogo, wanajishughulisha kwenye biashara ya hivi vitu souvenirs, vya vitu vidogo vidogo vya utalii. Wageni wakija wataweza kuondoka na vitu kama kuna scarf, kuna vitambaa, kuna mabangili, kuna picha, kuna michoro, yani vitu hivi ambavyo ni akiviona vinavutia, atavipenda, akiondoka navyo atakwenda hiki kitakuwa kinaiwakilisha Tanzania eneo hilo. Pia kuna fursa ambayo Watanzania usafiri wageni kati ya kuanzia 250 wanaweza kufika kwa 300, 400, au wote watakuwa wageni wetu ndani kuanzia kesho, watatumika kuwasafirisha, kuwatembeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna mahoteli, wenye mahoteli, hiyo nayo ni fursa ambayo wageni hawa wote watakwenda kukaa kwenye mahoteli yao. Hiyo nayo ni fursa wataitumia kutoa huduma bora, kuwafanyia wageni wetu ukarimu na mengine mengi yanayohusiana na maeneo hayo.
Haya, basi tutaendelea kujadiliana kuhusu mkutano huu, lakini sasa tunaenda kwenye mapumziko mafupi. Mtazamaji wa Morning Trumpet, tukumbuke tu tunazungumzia mkutano wa 18 wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi 29 za Afrika na nchi za tano za Nordic. Naam, tunaendelea na Morning Trumpet. Tukumbuke tuko katika mada ya siku ya leo ambapo kubwa leo tunazungumzia mkutano wa 18 wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi 29 za Afrika na nchi tano za Nordic. Mkutano huu ni wa siku mbili na unaanza hapa jijini Dar es Salaam, na tunawe naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais mazingira Balozi Joseph Sokoine, na tunaye Sheba Bulu, yeye ni afisa habari Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kubwa tunaangalia fursa zilizopo katika mkutano huu. Tukiangalia katika suala la Watanzania sasa kushiriki kikamilifu katika mikutano hii na fursa zilizopo, je, wanazipataje taarifa ili waweze kushiriki kikamilifu?
Kuna njia mbalimbali ambazo zinaweza na zinatumika ili kuwafikishia habari. Moja ni kama hii ambayo tumekuja leo hapa studio kuzungumza na nyinyi na kupitia kipindi chenu kuhakikisha taarifa hii zinawafikia Watanzania wengi. Pia tumekuwa na countdown ambayo imekuwa ikifanyika kwenye redio, kwenye magazeti, kwenye social media. Hii yote ni kujaribu kuhakikisha kwamba taarifa hii ya mkutano huu ama mkutano mwingine wowote, taarifa hizi ziwe zinawafikia watu. Lakini matumizi ya TEHAMA yana play big role katika swala lote hili. Watu wetu wengi wana simu janja hizi. Kwa hiyo pia hiyo ni platform nyingine ambayo Tutakuwa tunaitumia kuhakikisha kwamba taarifa zinawafikia watu wengi. Tukifanya hivyo, na hakika hii information sio tu kwamba itawafikia hawa mijini, hata wale walioko mikoani, wilayani, pembezoni mwa Dar es Salaam au walioko hata vijijini watasikia juu ya mkutano unaofanyika na fursa zilizopo ili waweze na wao kushiriki kwa namna moja ama nyingine.
Aha. Tukiangalia siku za nyuma kumekuwa kuna malalamiko kwa baadhi ya Watanzania au wafanyabiashara wajasiriamali wadogo kwamba hawapati fursa moja kwa moja kushiriki kikamilifu kunufaika na mikutano hii. Labda hili shida hapa inakuwa ni nini?
Shida inaweza ikawa individually, inaweza ikawa kidogo ngumu, lakini mkiwa collectively, kwa mfano wafanyabiashara wadogo wadogo hawa lakini wana kikundi chao wakaungana, inakuwa ni rahisi hata kuwa identified wakati labda tunafanya zoezi la kuona kwamba tuwashirikishe watu gani katika mkutano huu waje waonyeshe fursa walizo nazo.
Wakaungana.
Kwa hiyo ni muhimu wawe kwenye vikundi, kwa sababu itakuwa ni vigumu kwenda na kumchukua mtu individually mmoja mmoja na kumwambia kuna fursa hii, kuna mkutano huu, njoo ushiriki. Labda wawe ni wakubwa, ni an individual lakini anafahamika, kazi yake anayoifanya ni kubwa sana. Kwa hiyo huyu unaweza ukamsingle out, lakini kwa hawa wadogo wadogo nadhani ni muhimu wawe kwenye vikundi, itakuwa ni rahisi kufikiwa kwa urahisi.
Aha. Lakini unafikiri labda Watanzania wanatumia fursa ipasavyo kupitia mikutano hii, tukichukulia mfano wa mkutano wa SADC ule uliopita na hii mikutano midogo midogo ambayo inaendelea?
Wanatumia, tuliona kwenye ule mkutano wa SADC walivyojitokeza pale uwanja wa Karimjee na maeneo ambayo yalitengwa kwa ajili ya watu wetu kuja ku showcase vitu walivyo navyo, bidhaa, walijitokeza kwa wingi. Kwa hiyo tunatambua Watanzania tunatambua kwamba mikutano hii inatuletea fursa. Kwa hiyo tunajitokeza, wamejitokeza kwa wingi na imefurahisha. Sio mkutano huo tu wa SADC, hata kuna mkutano mwingine ambao ulifanyika majuzi, ni wa SADC hivyo hivyo wa masuala ya utalii na mazingira ulifanyika Arusha. Tuliona pia watu wengi walijitokeza kule kuja kuchangamkia fursa ambazo zipo. Kwa hiyo hata kwenye huu tayari kuna utaratibu umewekwa. Kwa hiyo kuna ambao watakuja pia kushiriki
kutoka mikoa tofauti au nchi tofauti za Afrika.
Mikoa tofauti. Yeah.
Aha. Ni
Yani kuna wajasiriamali na ili uweze kufanikiwa au kuendesha vizuri shughuli zako hizo za kijasiriamali, pia kuna watu wana macho au masikio fulani ambao wapo wanasema sisi tumekaa tunategesha tutakachokisikia wao wanakitokea. Lakini pia katika hizi harakati za maandalizi kuna ile kutembea kwenye mahoteli, tunasema jamani, sisi tuna mkutano huu, kwa hiyo tunaangalia vitu, yani vigezo vya utoaji huduma bora, mazingira mna nini, ili kwa sababu tunajua status ya watu wanaokuja. Kwa hiyo tunawaambia ili kuweza kufanikiwa kutoa huduma bora kwa watu wa aina hii, tunaomba mrekebishe 1, 2, 3. Kwa hiyo hapo pia inategemea utayari wa mjasiriamali mwenyewe kwamba je, kaiona hiyo ni fursa, arekebishe baadhi ya vitu au katika utoaji wa huduma yake, au mfano hawa wa taxis na wao pia wako kwenye vikundi fulani au kuna umoja fulani. Kwa hiyo unakwenda unazungumza na ule umoja au kikundi fulani, bwana, tuna wageni, kwa hiyo tunatarajia mfanye uboreshaji wa huduma zenu, kwa sababu hata sisi wenyewe tunazunguka, ni miongoni pia tunatumia huduma, tunajua gaps zipo kwenye nini na nini. Kwa hiyo ule tunasema utayari wa mtu mmoja mmoja kurekebisha, kuhakikisha yani usikivu. Unasikia mtu akikwambia bwana, hapa tunaona kuna 1, 2, 3, hebu tujaribu kurekebisha hii. Kwa hiyo wajasiriamali au wafanyabiashara wadogo wadogo hasa kwa kuzingatia hayo maelekezo wanakuwa wameshirikishwa na wao wanajipanga kuhakikisha kwamba kuna kitu hicho wamesema, ili tuweze kumit viwango turekebishe hili.
Na wanarekebisha.
Wanaweza kutoa huduma bora kwa wageni.
Na changamoto kubwa ambayo mnakutana nayo sasa katika kukutana na Wa jamii kama hii ambayo inatakiwa ishiriki?
Nadhani kama wanaweza kujifeel kwamba hatuna uwezo wa kufika huko wanakotaka, lakini ndio maana Mheshimiwa Balozi hapa akasema kwamba sio ile kukaa mmoja mmoja, wakajiunga kwenye vikundi wanaweza kupata hata fursa za mikopo, wakajikwamua kutoka hapo walipo na kuwa kwenye viwango vya utoaji wa huduma bora.
Aha. Balozi, tukirudi katika swala la sasa hivi tumekuwa tukipokea mikutano mbalimbali Tanzania, ukilinganisha labda tulikotoka na sijui ni kukua kwa teknolojia au kitu gani. Nini inaashiria nini sasa kwa nchi kuanza kupokea na kuhosti mikutano mikubwa kama hii?
Kwanza inaonyesha kutambulika zaidi, kwamba tunatambulika, kuna vitu vizuri vinafanyika hapa ambavyo vinawavutia watu kuja hapa kuja kutaka kufanya mkutano. Pia na sisi tunatoka nje na kuwaambia kwamba jamani, njooni mkutano huu mnaweza mkaja mkaufanya Tanzania, na tunaeleza kwa nini, watapata nini. Kama alivyosema Sheiba hapa, kwenye mkutano huu kutakuwa na fursa ya watu wa utalii. Kwa hiyo na sisi tunapokwenda nje kutangaza mikutano hii, tunawaambia kabisa kwamba mkutano huu mkija kufanya Tanzania kuna faida mbalimbali, labda gharama zetu ziko affordable, tuna facilities, lakini pia unaweza ukaja ukaenda ukatembea katika fukwe zetu, mbuga zetu za wanyama. Halafu pia tunaweza tukawaambia on top of it unaweza ukapata fursa ya kuwekeza. Kwa hiyo hivi vyote vinawavutia, lakini pia sifa ya kazi nzuri ya serikali ya awamu ya tano imekwenda ni global na viral. Kwa hiyo watu hilo wamelisikia. Kwa hiyo na lenyewe linawavutia. Kama nilivyosema, mkutano huu wa Nordic pamoja na wa Nordic Africa pamoja na kuna ule utaratibu wa kupokezana, lakini kubwa pia ni yale mambo ambayo tunayafanya yamewavutia na wakatuomba kwamba jamani, tunaomba mu host huu mkutano ili watu waje wajifunze kutoka kwenu.
Aha, hiyo ni ishara nzuri. Na tukiangalia sasa hivi tuko katika sekta ya mafuta na gesi katika mkutano huu.
Norway ni moja ya nchi ambazo zinatusaidia. Tuna program inaitwa Oil for Development. Wanatusaidia kutujengea capacity kwa upande wa wizara, lakini pia na TPDC, na pia wanachukua wataalamu wetu, wanatoa scholarship 10 kwa mwaka, masters level. Watu wetu wanaenda kusoma huko Norway, kuspecialize katika maeneo ya oil and gas. Kuna sekta fani mbalimbali humo ndani. Kwa hiyo wanatujengea uwezo. Naamini katika mkutano huu fursa ikiwepo, hili jambo la oil and gas linaweza likazungumzwa, kwa sababu ukiangalia nchi jirani hapa Kenya wamegundua mafuta. Uganda wamegundua mafuta. Sisi tuna natural gas, gesi asilia karibia cubic feet trilioni 57. Mozambique ambao pia wanashiriki mkutano huu na wana huge reserves za natural gas. Kwa hiyo unaona kwamba sasa hivi Afrika hii rasilimali ambayo mwanzo ilikuwa ipatikane raw material au rasilimali, sasa inapatikana kwa ajili ya kukua kwa teknolojia. Na kwa sababu hawa wenzetu kama nilivyosema, mfano Norway, wao wameweza kuconvert hii natural resource yao, mafuta walioyapata, haikuwa curse, haikuleta matatizo. Wameitumia vizuri sana kwa ajili ya maendeleo yao na wameweka fedha kwa ajili ya generations zinazokuja. Kwa hiyo huku kwetu nchi zingine, kuna mifano ya nchi zingine si vizuri kuzitaja, wote tunaweza tukazijua. Ile utajiri wa asilia waliokuwa nao umegeuka ukawa ni curse, ni kukosa labda utaratibu maalum, uelewa wa kwamba hii rasilimali tuliyopata, hii utajiri huu asilia tulio nao, tunawezaje tukautumia kwa amani na kwa mafanikio ya watu na nchi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linazungumzika.
Okay. Na labda hilo limeonekana, na jitihada gani sasa zinafanyika kuhakikisha kwamba Watanzania tunaona umuhimu wa hizi rasilimali zetu ambazo tunazo? Tukiangalia katika gesi na mafuta.
Kwenye gesi na mafuta, kwanza kama utakumbuka kuna sheria ile ambayo ilitungwa ambayo hizi rasilimali zetu Sasa tunasema ni za taifa. Hiyo ni kutambua kabisa kwamba ni za taifa na zinatakiwa kutunufaisha kama nchi na watu wake. Na utaratibu sasa umewekwa mzuri tu kwenye hizo sheria mbili zilizopitishwa, nadhani ni miaka 2017.
2017.
Hiyo peke yake imeonyesha jinsi gani tumejitambua na tulivyojipanga. Lakini kama ulivyosema pia bado swala hili linabidi lizungumzwe mpaka kule chini, mtu alijue.
Elimu.
Kwa elimu kwa mwananchi wa kawaida. Hilo ni jambo muhimu ambayo inabidi na lenyewe tuwe na mpango wa kuhakikisha kwamba Watanzania wanajua. Kwa hiyo tunaweza tukatumia forum kama hii, lakini pia hata mashuleni tunaweza tukalizungumza hili, watoto wakaambiwa, wakajua kuna utajiri huu kwenye nchi yetu na utatusaidia sisi na vizazi vijavyo, na tunatakiwa kufanya nini. Kwenye level zote tuzungumze, tueleweshwe na tuweze kuitumia kwa faida yetu sisi wenyewe.
Na swala la kuzalisha sasa wataalamu katika sekta hii.
Hilo limeanza, na kama nilivyosema Norway wanatupa hizo scholarship 10. Kuna nchi zingine pia ambazo zinatusaidia, Canada pia wanatusaidia kutuzalishia wataalam. Kwa hiyo kuna nchi mbalimbali ambazo kama Uingereza pia na wao wanatupa fursa za watu wetu kwenda kusoma kule katika maeneo haya. Vyuo vikuu vyetu hapa navyo vimeanzisha programs za kuzalisha wataalam. Sasa unaweza ukazalisha wataalam katika kwenye level mbili tofauti. Moja, wale ambao wana degrees, lakini unahitajika pia kuzalisha wale ambao wanakuwa na skills, ambao wana diploma au certificates katika sekta hii pia, ambao hawa ni wale watakao kuwa wanafanya zile kazi. Huku mainjinia watafanya mambo yao, michoro na nini, lakini unahitaji wale watu ambao wao wana zile skills za kufanya hivyo. Kwa hiyo inabidi na tumejipanga kuhakikisha kwamba katika certificate level, diploma level, degree level tuna wataalam hawa.
Tukirudi kwa Sheba, kila siku inapotokea mikutano hii mnakutana na hawa wafanya biashara, mnawaunganisha wadogo wadogo na utoaji huduma. Labda kuna malalamiko yote ambayo yanatokea katika huduma ambazo zinatolewa kwa Tanzania kwenda kwa wageni, na mmezifanyia kazi zozote?
Yani Watanzania Yani Watanzania kwa zile nini?
kwa Tanzania. Kutoa huduma. Kuna huduma kama hoteli, kuna huduma za usafiri ambapo kwa zamani ilikuwa ni ngumu kidogo kupata, tunakuwa tuna hoteli chache, tuna usafiri mchache, lakini kwa sasa hivi kutokana na mikutano inaendelea wamekuwa wakijitokeza.
Kutoa huduma.
Lakini je, hao wageni wanapata huduma bora? Mmeshakaa mkaangalia
Quality ya huduma tunayotoa?
Quality, yani ubora wa huduma ambazo zinatolewa. Ndio maana mwanzo hapa nikasema kwamba tunazungumza nao, tunawaambia kwamba sisi tunafahamu, yani kunakuwa na kamati ya maandalizi ambayo inajumuisha wageni na sisi humu ndani. Kwa hiyo katika mazungumzo, mipango, matayarisho, wanasema tunahitaji kuwa na 1, 2, 3. Kwa hiyo na sisi tunarudi kule kuambia kwamba jamani, na ni huduma ambazo hata sisi Watanzania wenyewe ni watumiaji, sio kwamba ziko maalum kwa wageni tu kwamba sisi wenyewe hatutumii, tunatumia, tunazungumza nao, inabidi turekebishe 1, 2, 3. Na kwa jinsi ambavyo mimi najielewa sisi Watanzania tulivyo, ni wepesi au ni rahisi kwetu kusikia kwamba wamesema 1, 2, 3, tuhakikishe tuna nani hii, tunarekebisha. Lakini kwa sisi hatujawahi kusema kwamba hao wageni wanatoka wanataka yani vitu vya juu sana au yani mahitaji yao yanatuzidi sisi uwezo. Kwa sababu sisi wachanga, wajasiriamali wadogo tunajifunza. Kwa hiyo na ule ni rahisi ile kujitune, kugeuka kwa ili kuweza kukidhi au kuendana na mahitaji.
Na kwa hali iliyokuwepo sasa hivi tuna uwezo wa kupokea wageni wa aina yoyote na wakapata huduma bora kwa Tanzania.
Ndio. Tumeona hapa tulihosti SADC, tulikuwa na a lot of wageni na wageni wale tumewahudumia, no complaints. Yani wote wameridhika na wana.
Balozi, tukimalizia tunaona muda wetu unatuishia, labda sasa manufaa ya mkutano huu wa mawaziri wa nje Mawaziri wa mambo ya nje na wa nchi 29 pamoja na nchi za Nordic. Kwa Tanzania sasa, unawaambia nini Watanzania kuhusu mkutano huu ambao ni mara ya kwanza kufanyika hapa?
Moja kwanza ni heshima kubwa kwa nchi yetu tumepata kuhost mkutano kutokana na mambo mazuri kama nilivyosema ambayo tumeweza kufanikiwa katika kipindi hiki. Manufaa ya mkutano huu ni makubwa. Masuala yatakayojadiliwa kule ndani, kuna changamoto ambazo tunakumbana nazo kama nchi, kama bara, sisi na wenzetu wa Nordic, yatajadiliwa na kutafutiwa suluhu, ufumbuzi ambayo na sisi tunafaidika nalo. Lakini kama alivyosema Sheiba hapa, kuna hawa wageni takriban 250 na wanaweza wakaongezeka. Hawa ni wale officials. Sasa kuna ambao watakuja labda wana company, kwa unaweza kustukia wako 500. Hawa watakuja watataka huduma zetu. Kwa hiyo fedha watakayoitumia itaingia kwenye mzunguko, itasaidia uchumi wetu. Individually pia wale ambao tutakuwa tumetoa huduma, kama ni taxi driver, ile hela imeingia kwako, imekuongezea kipato chako. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwetu na tuitumie vizuri kutoa huduma bora, kwa sababu ili ufanikiwe pia katika hii diplomasia ya mikutano ni lazima huduma zako ziwe nzuri, bora, kwamba mtu hawi na second thought ya kusema kwamba nikafanyie mkutano kule, safari ile nilikwenda huduma ilikuwa si nzuri. Lakini inatakiwa kwamba tutoe huduma nzuri wanapokuja, au wengine watakapowauliza mkutano wenu mlifanyia wapi, wanasema tulifanyia Tanzania, huduma ilikuwaje? Wanasema excellent. Kwa hiyo tutoe huduma nzuri, tuwaonyeshe ukarimu wetu ambao tumejaliwa, ili tupate mikutano mingi zaidi.
Tunakushukuru sana. Sheba, unawaambia nini Watanzania sasa kupitia mikutano hii ambayo mikubwa inakuja kila mwaka, kila wakati?
Mikutano hii ni fursa kwetu. Kwa hiyo tuzitumie hizo fursa. Na tunaamini kwamba sisi leo tumekuja kuhudhuria huu mkutano. Tutaangalia, tutaona, tutatembelea vitu. Tukirudi kwamba haishii tu kwetu, tunaweza tukaenda tukafanya ushawishi kwa wenzetu ambao wako huko. Tunawaambia bwana, yani kuna kitu fulani kiko sehemu fulani, tujipange wakati fulani tuende na sisi tukatembelee. Kwa hiyo haishii tu kwa wale wanaokuja kwenye mikutano. Wao wakipata huduma bora wanaondoka hapa wanakuwa mabalozi wetu huko wanakokwenda.
Aha.
Yes.
Tunashukuruni sana. Mtazamaji wa Morning Trumpet, tulikuwa tukizungumzia mkutano mkubwa wa 18 wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi 29 za Afrika pamoja na nchi 5 za Nordic, ambapo kwa mara ya kwanza kabisa unafanyika hapa nchini na utafanyika mkutano huu utafanyika tarehe 7 pamoja na 8 hapa jijini Dar es Salaam. Wageni wetu hapa studio tulikuwa tuna Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Balozi Joseph Sokoine, na vile vile tulikuwa na Sheba Bulu, yeye ni afisa habari Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ulikuwa nami Rehema Salim. Tunaendelea na Morning Trumpet na sasa moja kwa moja tunaenda katika Live Entertainment.